Did you learn?
Ah, a lot of lessons bana. Nililearn a lot. You guys.
Babe, you know you've been my everything.
Okay.
Since I met you, everything has been moving smoothly. Like for real. Unajua umekuwa babangu, umekuwa mamangu. You've been even supporting my siblings. You're such a blessing.
Sa.
Change kifuli ya nyumba. Naenda kuchange kifuli. Hakuna siku utawahi pata hiyo mlango iko wazi. Nitakuwa naifunga hata kama niko ndani na kifungu nitachenja huko.
Msichana atakuaibisha tu, mwache tu.
Naenda.
Wewe nikikuacha utakonda wewe, utakonda. Hiyo matako itaisha, utakonda.
Siwezi, nijaribu hata saa hii siwezi.
Wewe ulisema kwa soko unarudi.
Nikirudi kuwa na intention of even settling down. Niwasumbue na kuwatesa na ku revenge, but then it's something that personality always takes charge. I don't want imagine, look at the place we are. Look at this neighborhood. Imagine when people look at me being all crazy, a man in suit crazy. What exactly did you do?
Kwa TikTok. Subscribe COMRADES FLAVOUR. The only flavor in the city. The rest are spices. Tafadhalini tu. Ile hali ya kuomba tu.
Sawa.
Haya, poa. Eriko niwashie, mbona wale wanatutoroka? Niwashie tu. Okay. Kumbe watu wananitorokea. Hey, watu wana huyu SDU. Excuse saseni.
Ah, yes.
Hello.
Hi.
Mko fiti?
Sana.
Mimi naomba tu favor. Sijui kama mmeona sura kama hii. Ever seen it somewhere? Mkuu umeiona pahali? Ha? Yenye unacheka tu. Is it familiar ama?
Enye dunia. Sijui niseme Nairobi ndio fupi ama ni padogo.
Kwani umeiona pahali?
What imehappen aje?
How?
Unaweza nikumbuka?
From?
Eh, bana.
UN ama?
Peleki mang'eny bwana. Kwani Kenya paro sura ni bwana?
Very serious. From wapi? Hebu nikumbuke. From?
We.
From?
Kamera ziko wapi? Unajua wewe nikikuona najua kamera iko somewhere around.
Kamera iko, kamera iko.
Iko wapi?
From wewe unajua niko curious. Ama tumesoma pamoja.
Ah,
High school?
High school nimesomea hapa St. Teresa's Boys Eastleigh.
Sasa tujasoma high school pamoja. Kwani tunajuana from?
Eh.
Kama.
Ona huyu sasa. This guy carries one of the darkest moments in my life, but of course he plays a very positive role.
Usichome kaa juu. Hapo ni from wapi? Kamera nao ni huko tu, lakini hawezi.
Oh. Unaona ukiuliza huyu jamaa wako?
Ah,
Niko sure anaweza nikumbuka.
walai.
Wallahi huyu msee anaweza nikumbuka.
Nipe tu one minute. Hii I'm very curious. Mami, mnaenda tuvuke tu hapa dakika moja. Erike, hebu kiasi tu tafadhali. Hey, from what?
Tulikuwa tunaenda lakini this guy
Kiasi. Dakika moja tu. Dakika moja. Hebu kiasi tu nikuulize kitu.
ni noma sana. We,
Hata record. But ata record siku moja. Tumekuta ai, hebu ni guess.
umse, Hebu tuone kama yeye anaweza nikumbuka. We,
Ever seen a face like this?
Yeah. Mkuu.
From wapi? Kwani mimi ndio niko na memory loss.
Namkumbuka.
Wapi?
Enye dunia ni duara.
Oh. Aya, aya. Afiti sana. Hebu nichukue Ochola. Hey, bro, long time back. Sijui 4 years. Acha ni confirm hiyo kitu. Acha nichukue simu yangu dakika moja tu. Hey, nisaidie tu simu. Leo simu dakika moja tu. Please tu.
Hatuwezi enda na simu yako.
Ah, usijali, hiyo si mambo ya didi yako. Ochola V8. Hey,
Yes, ba.
That was 3 years
hey,
Black Pearl.
ago. Ilikuwa 3 years ago ama 4 years.
mkubwa si kwa ubaya, hii ni simu tu mimi nahitaji. Sasa ona huyu. Huyu ajui mimi ni simu nataka kuconfirm kitu. Yeye anadhani ni yeye anataka kunibia simu jamani. Mbona anajishuku? Hebu nione.
Wewe.
Ochola V8.
This life.
Hey, sitaki kuchoma sana, labda madam ajui hiyo story.
Mm.
Ex eh, hadi miwani.
Anajua hiyo story kweli.
Anajua hiyo story.
Anajua?
Unajua?
Una story like OCHOLA V8?
Aliniambianga.
Ay, long time. Hata sitaki kuidwell on.
Mimi
Hii lazima agote, hii lazima watu waone. Guys, hii lazima muone. Long time bana. Hey, watu kutana.
Kukutana bana. Yaani
Guys, this guy to limit how many years ago? Roughly 4 years ago. OCHOLA V8, everyone knows of course, watu wanatufuata sana OCHOLA V8. Ni mama. It's like, hey, mami,
I ndio mama. As you can see.
Yeah, fine, thank you.
how are you? This is my guy bana.
Hey, man.
It's only that we meet different people. Si kupenda kwako and people, unajua time pia inakimbia. People also change. Though haja change, nimeona suti ni suti. This is how he dresses every day.
Every day.
What's the secret behind suti zako? Ama ni hivyo tu yani
Inanifanya tu na feel comfortable.
unaweza dress t-shirt kama sisi hivi? Ama utafeel tu uko.
I can address you, hakuna shida.
Hey.
Because this is now my lifestyle.
Wow. Ukapata mwingine and here you are.
Hata sikupata tukapatana. Na maisha ndio hii.
Hii lazima ugote watu wangu bana. Hatuwezi si hatugote guys, hawezi tuacha hivi. Saizi hata si tuli advance, hata tuko na mic za kuhang when we met.
Eh. Hey. Eh?
And by the way, acha nikwambie, we were doing our 500,000 celebration and we are doing county to county tour.
Okay. 500,000 subscribers. Oh. Ah, ushagonga.
And you know we met tukiwa kitu 100 and something. So unaona we are trying, hatulalangi.
Yeah. Bado watu wanapata usaidizi.
Bado watu wanapata usaidizi. Lazima hii lazima tuko sawa tu hapo. Tupande hapa hata msitu. Mami ndiye akuwe katikati juu tuko na black, si ndio? Hii lazima agote watu wangu.
You are reflex.
But agotea this family, this is one family yenye ili sympathize na wewe. Your story was quite sad.
Yeah.
I felt it, you felt it, everyone felt it.
But it is life.
Which reminds me, this year ama last year nilikuwa hata hapo Black Park. Was passing by Kisumu.
Oh, ulikuwa Kisumu?
Watu wananiuliza yule jamaa rada nini nini. Hi. Hi. Sasa, how is life sahi?
Life, life is life. Na life is sweet and good.
Did you learn?
Ah, a lot of lessons bana. Nililearn a lot. You guys,
Waambie kitu, waambie.
Where?
Waambie kitu.
I think one of the biggest lessons I learned from that experience, I think couple of them, but zile zime stand out ni kwamba as a man, never, never bank, rather save all your lifetime investment in one basket. Not to spoil. Unajua my mother hakuwaga anataka story ya ule dem. Like kabisa kabisa, mimi ni mtu niki set my mind on doing something manze, I'm going all out.
Wow.
But ile venye nilinyeshewa design fulani mpaka nilishindwa kuamka. But I thank God. From there we moved on, life became life, and here we are.
Uko na same taste.
Same taste manze, a Luo guy, unajua Migori we don't disappoint.
Guys. Huyu hapa. Taste. Sijui wewe taste yako ya kwanza ni furumba nyama guys.
Ah, ni ile tu God anajua unajua mimi ni kama Bluetooth.
Taste. Kuku bless.
Una connect.
Kwanza kuja side ya juu ni kuja side ya chini. Yo man, waambie wa subscribe, niko fit. And tell them they are lucky. Very lucky. So, hapo si hivi iko sawa?
Yeah.
Iko better. So, acha mami.
Yeah.
How many years down the line?
3 years.
3 years.
Yes.
Oh, nilikuwa nataka useme 4 ama 5 nione kama alikuwa na cheat before na sikupata.
Ah, hapana, hapana.
Kumbe ulisema kusoku unarudi.
Yeah, nilirudi but personally nikirudi sikuwa na intention of even settling down. Kazi yangu ilikuwa nilikuwa nataka sasa niwasumbue na kuwatesa na ku revenge, but then I realized something, that personality always takes charge. If your personality is not be able to do that, hata jaribu aje itaingiana.
Wow. Wow.
Yeah, so niliamua kutoka Luoland, Nyanza, nikapanda mpaka
So,
Mlima.
sasa uko mwanangu.
Niko Mlima pale hivyo, Nyeri, Othaya pale hivyo, Othaya constituency.
Mami, si ati boy wetu.
Mhm.
I say it personally.
Siwezi.
Mtoto wetu aliniacha, aliniaibisha, lakini hakuna kitu ningefanya. And funny enough, this guy comes from my county. Hata ndio nimekumbuka.
Imagine.
Si ni Migori, right?
Migori bana, yes.
How comes nikiwa hapo Migori sikuoni bana?
Ah, shughuli mingi ni hapo. Ukifika tu hapo Uriri constituency utanipata hapo. Mimi one time.
Oh.
December tu ndo tunafikaga huko most of the time.
Mami amekuweka hapa busy na love hadi uende nyumbani. Amekupeleka home.
Eh, tumeenda enda.
Eh, tumeenda.
Sasa kwetu ni hapo after Migori, after Uriri sasa ni hapo Migori.
Mhm.
Na we ni shemeji, karibu sana.
Mhm. Asante.
Aki usi heartbreak boy wetu.
Siwezi.
Ni jamaa very, unaona, very sharp, intelligent guy who loves too much when he chooses to love.
Smart.
I don't know when he doesn't choose to love what he does, but
When I doesn't choose to love, I love.
to love.
Yes.
What do you love about him sana sana? Na pia kama anakosa complain sahi kama small brother wake ni complain, nitapeleka nyumbani kwa wazee tuone.
Mhm. First ni nampenda because he's my mentor.
Ah.
Amekuwa my biggest support, my best friend, my biggest best friend. And pia ananipea shoulder to lean on. Masaa niko chini, si unajua huku nje wasichana vile wanarukana. So I guess the best person anaweza kuwa your friend is your man.
Wow. Alafu nikuulize swali.
Mhm.
When he shared, did he share kwanza na wewe his past? Sitaki ni discuss kitu yenye
Yes.
Yeah.
haujashare ikuwe na expose kitu haiko.
He shared.
He said everything and you are comfortable with it, everything you are okay with it nini?
Yes. Hiyo ni past.
Wow.
Eh, hiyo ni past. Mi ndo niko sahi.
We live in the present.
Tuna hapo tunaona hadi kuna growth. Yeah.
Hakonaka.
Haezi kosa.
I remember the last time ile gari tulikuwa nayo ilikuwa Vitz. Hey, manze, life is life. Life is life.
Vitz ilikuma. Na Vitz imekosea wapi? Si Vitz is such a good car.
Unajua from then, by the way, the lady made me understand that Vitz is not actually a car. Ilikuwa tu kiti ya kunizuia jua nikimove. So from there,
The only thing I think was the biggest fear problem. Ana compare Vitz na V8 and I always believe watu people start somewhere.
Yeah, true.
Huwezi anza tu V8 ni ya most of our watu on V8 pia ni watu wakubwa tu wazee wazee. Si ni kweli?
Yeah.
But na sio go. Kama umemzalia ka ni wake, sikuwe wewe pia umemzalia mtoto si wake.
Yeah, tuko we have a daughter.
Unajua siku hizi tunaona vituko huku, but I hope you are not part of vituko.
Mm-mm.
So umesema huko na dowry have you paid?
Yes. You know, Kikuyus, they don't joke with their lady, with their daughters.
Kwani you are this serious, bro?
This was serious. You know, one thing I realized, nilijua nikiendelea kudate too long, something might happen. I don't know. I was not just sure what to do.
You are skeptical.
Yes, I was so sure if I decide to settle down, it will work for me. So unajua pia my father passed. Having been raised with my father, and then I looked at him how he was doing his things. So my uncles nikashare na wao, then tukatoka Migori mpaka Othaya. So tukafanya maneno.
Mundo kwa mundo.
Yes, ruracio kwanza ilikuwa ile ya kifahari. But one thing I also love about their family is that they are also understanding. They know I'm a young man who is working my way out to the top.
Wow.
And so we tulifanya what needed to have been done. And by that, wanasema, the Bible said that he who finds a wife finds a good
Thanks.
Finds a good thing.
thing. And Sarah here is the best thing.
Sarah from the Bible.
Yeah.
Yes.
So we say you have that.
Father Abraham here. Already tuko na
So mimi husema he who finds a wife finds a good thing and he who find wives finds the best thing.
and obtains favor. Yes.
Sasa uongeze wives na wewe kidogo.
Ah.
Unaona from our culture you are allowed kuongeza, akiongeza utamwacha.
Mi mwenyewe natosha, mbona ongeze?
Eh, wewe ndio unatosha. Hapo siwezi kata.
Tuko sawa. Yeah, tuko sawa.
Hapa anatosha hapa.
Actually, say by the way, we have a daughter.
Wow.
One year, 3 months, roughly. One year. Is it 1 year, 2 or 3 months?
Three.
3 months. 1 year, 3 months.
How is how is the feeling now being a dad?
Oh my goodness. It's an amazing feeling because now, kitu nilirealize pia, being a father now makes me more responsible. Najua kitambo I would be looking forward to come back home just to meet her. But then right now when I come back home, there is somebody who is very, very happy to see me. So Inanifanya I work even much more harder, and that one ikanifanya pia tuangalie how to begin another different, rather different business altogether. So in as much as I'm hustling the other side, we also have a business.
Sasa, assuming last time we met, do you ever regret tukimeet last time?
Yes.
Be just honest.
At first, at first, yes, I actually, for months, I was blaming you, but by the way, with a lot of honesty, for months I was blaming you, not because you did anything wrong, but because my face was all over.
Because it was messy, but
You know, I was walking everywhere and everybody's saying sorry, sorry, even kwa gari. So with the time, I sat down and then I realized, what if we had not met? Ni kumaanisha bado ningekuwa kwa ile hiyo giza. Yeah, so meeting you was a godsend kind of an encounter.
Wow.
Yes, and so I would say thanks for meeting me that day.
Pleasure.
Yes.
Mami,
Let's keep helping one another out.
Yeah.
kifupi, met your guy.
Mhm. Mhm.
He was a good guy. I don't know if he's good today. He knows, but I can't tell. Unajua, even before when I met guy, I couldn't tell who is good, who is bad. Because character is something individual.
Yeah.
It's someone, kila mtu jua tu tabia zake.
Yeah, it's inbuilt.
Mm.
Zingine zinaweza fichwa because we live in darkness siku hizi. And that is part of what we do.
Mm.
There are people who pretend so much. Unakaa na mtu mna invest kama wewe ndio yeye alikwambia story yake, anaweza kuwa amecarry bitterness ya ex kuja kuletea.
Mm. Mm.
Ushtuke sasa wewe saa hizi vile amekuja tukidhani amesettle, kumbe ako na wengine, kuna mwingine Migori huko Kaya pia ameshapata jirani. And ina wasting time ya watu wengi especially when you put all your efforts na you need me hapo, si ndio?
Mm.
So mimi kazi yangu nasema ni kusafisha, hata kama watu kasirika, at the end of the day they come to appreciate.
Yes.
And I'm happy if you are appreciating.
Yeah.
Na hata mimi nitaendelea na kazi. So unaona 4 years down the line, no,
Piga shughuli inafaa ufike mpaka Migori.
yeah, I'm doing a inter-county tour and in one of my list I must do in home time.
Okay.
Probably December.
Yeah.
December I'll do one in Migori. I have to give back hapo kwetu pia nione.
Yeah.
Nifagie hadi bedroom, hadi nijaribu mama yangu na baba yangu nione labda mimi si mtoto wa baba yangu.
Inafaa. Charity begins at home. Hapo ukijaribu, don't dare.
Mm.
I need to know.
Don't dare. Hapo ukijaribu utakuta.
Huko ni home. Huko ni home, siogopi.
Yeah.
Migori nitakuja but December, wa mark the calendar, but Kisumu I'll be there next week.
Yeah. Next week, eh?
I'll be there in Kisumu next week. So Kisumu be ready, but guys, hata before tuendelee sana, tunawaomba, tunawasihi, check your phones. Tufike 1 million subscribers.
Yeah.
Once we are 1 million, oh, uonekani vizuri mami.
Mm.
Okay.
Na mkubwa rudi hivi kidogo.
Okay.
Once we are at 1 million pia tutoke nje.
Yeah.
Isikuwe tu tuko around Kenya. I don't want people to be blaming Kenyan ladies, Kenyan men.
Mm.
Because the other time when I was doing random interviews, Kenyan ladies told me that they love foreigners because foreigners, Kenyan men are stingy. Ni ukweli? Are they stingy?
If
Wako ni stingy ama ni mzuri?
ako sawa, ako sawa.
Najua huwezi niambia ukweli.
No, Steve, when the topic of stinginess, it is mindset.
Yeah.
Because every relationship, I believe there is this particular goal that I'm chasing. If I have this woman, there is something I'm chasing. So when I met her, my biggest goal was family, settling down. And then every woman, when you meet a man, there is a goal you're chasing. So if your goal is to be able to drain money from this guy, and the guy, his dream is not to be able to give money, then you guys are not compatible.
Mm.
So lazima, yes, yes, priorities zako ni gani na zake ni gani.
And you call him stingy. Your priorities.
So that is where,
Ni gani? Sio ndo nilikuwa nauliza, and then people sasa Kenyan women saizi wanagawa sana. I don't know what is the problem, yani hawatulii.
yeah,
And that is based on what we've been doing. Based on yani, you stay with a woman, they also don't know what they want. When you have money, they cheat you with a poor person.
yeah, majority, yeah, the rich person.
When you are poor, they cheat you with a rich person. No one is ready to tolerate one another. Sijui shida ni nini.
Yeah.
We between men and women who cheat most in marriages vile unaona?
According to me, mi naona I guess ni the men.
Mbona hamna kuona? Mbona?
Oh, sorry, the men and the women. Ina depend na wewe penye unataka.
We vile unaona tu data, unaona kina nani hucheat sana?
Eh. Alafu inasemekananga pia You are never enough to a person who is not ready to be with you.
Ow. Wow.
That's a good quote. Hii family si huyu mtoto si atakuwa tu number one.
Umeelewa?
Yeah, she's very sharp.
You are never enough for a person.
Who does not want you.
Yeah.
Someone
So tuseme kama mi hata nikose kunywa and si oh, acha niache kutumia mimi. Sema a lady anaache kunywa na the man amtaki, the man bado hatampenda.
Whether akunywa asikunywa hata.
Yeah.
That's a very good point by the way. Hii akili kama huo mtoto muiteni muongezeni
And then maybe maybe to add on that, when we're talking about who cheats more between women and men, the question I would even ask the people that are pinpointing gender, if a man today leaves his matrimonial home to go cheat with another woman, this guy is going to cheat with another woman. If that lady leaves her home to go cheat with another man, she's cheating with another man.
So it's the same thing.
So people, yeah, it's the same thing. For me to cheat, I'm cheating with another woman. She has to cheat with another man.
Who is also cheating probably.
Yes. So this thing is a two-way. It is cutting across all sides.
Sitaki kuspoil your date ama wherever you are going, but I want today juu kila mtu ataniambia do the necessary.
Yes. Yeah.
Hebu angalia huyo mwanaume kama ana cheat hapa bado ni kuzuri. You comfortable ni kumulikie hiyo simu yake. Maybe ameleta revenge and it's very important ujue. Wanasemanga the earlier the better. Si mtu is barely one year plus.
Yeah, 1 year, 1 year, 3 months.
Umesema na 3 months.
Yeah, 3 months.
Yes.
Kuangalia hivi, wanasema mapema ndo best. He knew it mapema, aka walk away. Today is proud. He has you. Sometimes some people are brought to your life to help you act as a bridge to get to better people. So not all vitu zenye zina break are at a waste.
Actually, one thing imenisaidia sana, Steve, is that you remember the last relationship, I was the one doing much. I used to do, give, do, give, do, give. But today, I remember the business connection that I have today, courtesy of my wife, Sarah.
Wow.
If it were not for her, singewahi meet those kind of clients. So she's also busy trying to be able to see that I am well connected, and we are both okay. So that is one thing that also is would make me to keep praying that God atushindilie, tushikilie pamoja.
Wow.
Yes.
Mimi niangalie hivi. Mapema ndo best. Nikuangalie hiyo simu. Ujue. Me, I always prefer kwanza watu wa young in marriage. It's very important.
Yeah.
Jua mapema.
Yeah.
It's like HIV test. I realize many of us are ignorant. Ya ukweli in marriage you trust too much because occasionally, no, not occasionally, always in marriage or in most circumstances, people practice unprotected sex.
Yeah. Yeah.
But you don't know how safe your partner is. Utaenda kupima juu ya your partner because you trust them.
Yeah.
But unapata wengine wanaleta tu ugonjwa and it's very risky.
Yeah.
You go kill an innocent woman or an innocent man for no reason. So it's if it as much as watu wanakuanga bitter, it helps. Lia leo but kesho unishukuru.
Yeah.
Ukipata na kucheat, it's not too late to walk away. Kwani are you not beautiful? Bado utapendwa.
Oh.
Acha tu si OCHOLA V8 later tu. Acha mambo mengi.
Ay.
Usikwepe hii sasa. Unajua OCHOLA V8 anakuanga kama politician.
Ooh.
Sikia vizuri. He has sweet mouth. Anaweza ni convince msahau hii story. That's how he convinced you kwa box, ndio?
But I always say that people get married to stay married. So
Leleni, unaona tu makizungu kunazo mingi anaweza nikoroga. So siwezi kubali.
yeah, but
Nikiona una heart sister yetu, shemeji lazima ni protect. Sikubali unaenda Migori na tears, hapana.
Hapana. Hapana.
Sasa ni launch. Huko sijui kufavor mtu. In fact, anaanza na disclaimer. Anyone who uses your phone, kuna mtu yote apart from yourself?
Mwenye anatumia simu yangu? No. Maybe she's the one handling it.
Okay. I'm asking that because as zingine unapata message suggesting, anaanza kusema ni Tom aliniomba, ni nani, ni wa person Y, person X.
Ah.
Tutaki, si umeona amesema ni wewe.
Yeah.
So tukipata anything weird, it's either yours or his. So ni nyinyi mtaniambia ni nani. Nikipata weird na kucall tu kando, unatuambia, anatuambia, si ndio?
Ay.
Exclusively if you are born again mtaniruhusu tu because I use exclusive words. Hapo ndio naweza pata na how people cheat.
Yeah.
I start with H.
ORNY, no results found. CUM, no results found. WET, no results found. SQURIT, no results found. If you know those words, you know them. If you don't know them, you don't know them. BNB, analala kwa nyumba, no results found. I'm very clear with the kila kitu nikiweka. The BNB protection. Maybe mtu atamwambia, why didn't you use protection? No results found. Meaning it goes raw. Raw. No results found. Go for P2. No results found. Infection. Maybe amepatia msichana wa mtu infection. No results found. STI. Unatafuta hapa nini? STI napata tu stima na stickers. Sasa zinaanza na STI, stima, stickers. Haya. Tunaenda kwa bado imagine ndio tunaanza. Unaona vile ni kumoto. Kumwecheche.
Yeah.
Aha. Tuli advance. Hizi hatukuwa tunatafuta last time.
Oh. Oh.
Sasa hizi tumekuja hadi na tools.
Wow.
Hatujifanye mjanja aje tunakupata. Aha. DIC maybe mtu alikwambia usende, naona tu Dickson the name as a character.
Yeah.
Mm.
PUSSY sioni. Then tunaenda kwa Linywas. Hizo ni heavy ones.
Yeah.
Hata threesome niliambiwa siku hizi ni heavy. No results found. You this area people are bad at least. Pregnant. No results. Abortion. No result. Ay bro, ama the phone is new. Hii simu yake ni mpya.
No.
Ah, ah, iko sawa.
Naona tu ni umemsave love.
Yeah.
I hope kuseviwe hivi forever. Lovely mom pia naona. I hope that's your mom, si side chick. Hebu nifungue, unajua.
Yeah.
Unaweza save side chick mom ndio. Kuna vitu nikishaona najua tu ni mamake.
Yeah.
Kiss. Anakutafuta leo. Results found. Kwa sure you are this genuine bro, ama ni scam?
Too good to be true.
Niangalie ni message yenye inaweza kuwa imedisappear by any on for mobile haina shida hizo, sina shida nayo. Eh, iko na namba ya in-laws. Hey. Continue, acha tu nikusalimia. Continue hivyo hivyo.
Manze.
Unaangalia simu, unakanga nayo.
Eh, eh.
You are open nyinyi.
Vile nafaa.
Sasa hiyo pia nimwangalilie. Mimi naangalia zote. Sije wetu uende mahali tuweke. Anasema nini juu ya kidonda? Hii chumvi naona hata kidonda itapona.
Aongeze chumvi kwa kidonda.
Hii ni chuma moto.
Yeah, jamani.
Niweke password man. Chani yake yako. Ukigongewa tena ni update. Ukigongewa tena una lose hope na love.
We.
Ma unaendelea tu kuoa.
I pray, I pray, I pray so much that
Always ask men. Unajua every man who believe they're the best because women cheat us sana.
yeah.
You lie to us a lot that you are the best. Hadi namuuliza between me and your ex, I your ex alikuwa mbovu, you are the best. Anyone who uses this one?
Yeye tu saa zingine.
Okay.
Mm.
Let us see the same things ikisha load. Kwanzeni words HORNY. Keyboard yako ni opposite. Y na Z naona ziko
Mm.
ya kutu confuse nayo. Haya, CUM hakuna. WET SQURIT. Ndio inaweza kuwa ameambia man you are the first one to make me BNB naona bado. Pregnant. PUSSY threesome. Ai, naona nyingi. The first time it announced he was sanitized and they were clean this time. Wow.
Yeah.
Threesome sioni.
Hey, manze, I took my time this time.
But tushaangalia.
Background check.
P2 hapo hapo you did good. Sioni hapo.
Yeah.
DIC. Ah, fiti sana mzito. Kiona kitu nachukua, acha nishike tu, nishike tu. Hii inatoa. Nishike. Asante. Have you saved your husband?
Yeah.
Yes. Tungoje dakika moja. Nikiona ndling pahali kuuliza maybe ni ya date kitambo, kuja tu. Usiogope, dakika moja. Bro.
Yeah.
Okay, DIC napata. Unless ni DIC ya Dickson, juu yako nilipata Dickson. T hayuko, you share the same juu hata wewe uko na bwana.
What?
Those are now messages. Tuanze juu tu ndio isikue tumemess. January 4th wale tatu called in. There's a guy called Evans. Do you know him?
No.
Evans amemwambia ingia gate iko open, I'm in the house. Bibi yake akasema that's not what I wanted to say hata. Nilikuwa nasema nyanya imeendewa, so naleta bila kachumbari. Ati ni sawa basi utanikatia huku kuja tu.
No, maybe ni customer.
But it's okay. Plus I hope huyo malaya wako, bibi yako anamwambia plus I hope huyo malaya wako hayuko, ananisinya sana na hiyo ATT zake. But hayuko. You share the same dick, what do you expect? Plus don't be overjealous, juu hata wewe uko na bwana.
Jesus. Come on.
Ati ulikuwa lazima umtetee. Aya, hawakuongea. 27 call. Bibi yake akamwambia please ensure end month vile tumeagree. That's the only money I have for running stock. Plus singetaka my husband ajue ina kosa. Jamaa akasema thanks sana and trust me I won't let you down. Itakuja hata na 5K juu ikuwe 55K total. I was so stranded and you are the only person who came through. I will never forget. I will remember this day. Ati ni sawa. Just use it well na usifanye tukosane. Jamaa akamwambia I promise.
So how did you get this? Because I have never seen this.
Acha nitakueleza. I'll explain kila kitu. 31st January calls ati kiasi tu I will call back. Jamaa akamwambia, bibi yake akasema sawa, sawa. 3rd February ati bado. Jamaa akamwambia end week please. Unaona?
Yeah.
Ati surely Evans unaniweka kwa shida. Ati I promise kudanganya. Ati unajua vitu zimeisha, hakuna anything remaining saa hizi na sitaki kukosana na my husband juu yako. Jamaa akamwambia relax, Saturday latest. Bibi yake akaclick hapo mwa. Then 6th February calls. Evans, tumefikishana hapo ama umeniosha? Tena akamtext so you won't pick my calls. Hakureply. 7th February calls. Bibi yake akamwandikia I came to your place kuoni. I don't know why you doing me this. 50K si pesa kidogo and I gave you from my heart as a person I truly love and wanted to care about. Is this really fair? Evans hakujibu. 12th February. Jamaa akamwambia hello Sarah. Pole sana hata nilishikwa Pangani. Nimekaa huko for 3 days na do nilikuwa nikulipe nimewalipa. Walitupata na jiba wakaitisha 120K ikabidi tubagain hadi 70K. Give me end of this month please. Bibi yake akamwambia fuck you Evans, hizi ukora sita tolerate. I took my whole stock ndio ufanye hivi. We ni malaya na takataka ya mtu. Dume suruali, jobless, headless chicken. Usiponitumia pesa hii lazima ifike mbele. Jamaa akamwambia tumefikishana hapo surely. Please hadi umenidharau yet mimi I respect you despite the fact that I smash you na uko na bwana. Ukifika mbele hata mimi namtumia all your nudes tuone who will win. And next time don't disrespect me you low class dropout.
No.
Mimi nimesoma niko na degree, wewe umesoma nini? Apart from kuringia kikalio na kugawa ovyo ovyo. So the whole point bibi yake hadi alimblock. Wakafanya nini? Alimblock, akadelete hizo messages. Zikilipata zilikuwa deleted zote.
So one thing, I can't say this is my wife because I know her.
Anaitwa Sarah.
But the problem is how comes wanaongelelea vitu za biashara, wife yangu kuna biashara. Biashara hata haijakaa sana.
Biashara gani? Gani?
Ni ka eatery.
Tari.
Yeah, inabeba all sort of food.
Oh.
Yeah, and affordable prices. My wife anaitwa Sarah.
This phone I use it most of the time. Kama nini natumia simu. I've never seen this kind of things. How did you even get them?
Please delete. Mimi nikatumia code yenye nimetumia tu zenye nilikwambia I have to check.
Steve bana, what is all this bana?
Tumuulize tu, unajua naweza ku
What is all this? No, before hata tumuulize the things manzi hazifai kukua hivyo bana.
Oh.
Huh? No, there must be an explanation to all this because how?
Because honestly ni
How?
Hiyo ni biashara umemfungulia.
Ni biashara nimefungua hata haijakaa sana around mid December last year.
Biashara kukulana na clients.
How could this even happen, Steve? Na unajua vitu zingine bana zinafanya mtu anachoka. Me I've done all I can.
Tumuulize.
I've done my best.
Tumuulize ndio tusikie hata excuses zake. Maybe
Women will always lie. And I know she's going to say another lie. This is what I don't want.
before we see. Let us do our part. Mami, kuja tu tumuulize. Ah, simama tu hapa, hamna shida. Sasa mimi nikuwekee tu hii kitu tukuulize swali. Kuja tu, karibia tu kidogo. Saidie hii tu, sina mbaya.
What's up?
Maybe I don't think if I understand. Maybe you help me read because help me read from January 4th, January 13th. There's a guy called Evans. I don't understand. Me, I don't understand. Maybe you just help me understand how and how long has this been happening?
Mi sijui hizi message zimetoka wapi.
The phone is yours. In as much as I touch it, the phone is yours. You can also help me because I've never seen them. He's actually telling me he has used a code.
Babe, nikipeana hii simu kwake sikuwa najua hizi siku sijaiona hizi messages mimi.
Nani anaitwa Sarah Shule? Na mimi okay, inaweza kuwa coincidence niweke message, niweke jina yako, niweke from fourth, nikuwe na simu yako.
Ni mimi.
Did I know uko na hoteli? Uko na hoteli?
Eh, alinifungulia.
So this is why you've not been going to work recently. Because hakuna stock, hakuna do. How can that be a coincidence that unaitwa Sarah? Huyu mtu anajua uko na eatery na pesa imeenda and sasa umekuwa kwa nyumba because hakuna nini? Hakuna do ya kuendelea.
Umefunga shop?
Imefungwa. She had two ladies alikuwa anamsaidia kwa hiyo shop. Au ladies pia sasa hawakuji. Mimi aliniambia she's not feeling well. Mimi siwezi funga, siwezi acha shughuli zangu. No, this is not good.
I can explain, babe.
What do you mean explain? Because you have to explain. The first time umeniambia haujui hizi messages zimetoka wapi.
I can explain. Nilishindwa nitakuambia aje, babe. Evans was just a customer, babe.
A customer.
Yeah, he's just a customer. He comes and buys food.
Then
Si anaenda tu home, babe.
to what extent that you have to go to his house? To what extent that a customer has to be owing you 50,000? To what extent that a customer has to be chatting, or rather not even chatting, customer anaweza kuwaje na notes zako? A customer, mimi, don't you think pia mimi nakulaka kwa hoteli zingine sometimes when I'm out?
But babe alikuja akaniambia yeye hana do. Na mi najua penye anaishi, najua marafiki zake, so nikaona tu ni mtrust, atalipa.
So what is Evans doing with your notes?
Hapo ni spelling mistake, babe. Hiyo ni mistake.
So if I call this guy right now, he's going to tell me that he doesn't know anything about you.
He's just a customer, babe.
He's a customer. There is no problem. I understand. He's a customer.
Nudes ni spelling na maybe alishindwa ali correct, ali autocorrect vibaya.
I told you, Steve, she's going to lie. This is not what I'm not ready. I'm not ready for all these things. I'm not ready for drama. My life has been,
Babe, kwani ushaipata nikicheat?
and that's why I'm wondering.
Nakwambia ni customer, unaona hapa pia yeye mwenyewe amekula hajalipa.
So umempatia deni ya food ya 50,000.
Ni customer tu. Eh, atanilipa.
Deni ya food ya 50,000.
Yes.
Sasa wewe mtu anakuja daily anakula alafu anaenda. Then how comes the guy is saying he's been smashing you, no, even regardless of you having a husband? You're actually telling him whether his malaya is around. You're telling him that that money, if he's not going to pay that money, you're going to have your problem with your husband. If I read that clearly.
Babe, nakwambia hizi zote ni mistake, ni spelling mistake. Hata ukimpigia sahii utasikia akisema hivyo.
Call the number. I'm putting on loudspeaker.
Sahii ako vacation, haiwezi patikana.
So you also know that he's on vacation.
Si nilimuuliza mbona siku hizi hajakuwa akikuja kukula, akaniambia ako vacation.
Ulimfukuzaje na ulimblock? Yes.
Mliongea jana already ulimblock, sijui ulimblock when? Last month. Ulimblock last month. Na sasa it's been like 2 to 3 weeks. Haendi job.
I'm sorry, babe.
You're sorry. What exactly are you sorry about? What exactly are you sorry about? Because these things are not actually.
I'm sorry for giving out food without being paid.
Which food are you actually talking about? Because here we actually talking about two foods.
The food that kwa hoteli babe, si umenifungulia hoteli na hiyo ndo namuuzia. Na unajua yeye ni loyal customer.
How do I know that he's a loyal customer? Which food actually are we talking about here?
Food mokimo, mchele zenye nimekuwa nikipika pilau.
No, you know, Steve,
Babe, lakini acha kwa
let's be honest, eh? Tell me exactly what women want. What exactly do we want? Because sai sai we were all loving up and all of a sudden somebody's actually smashing. It's not adding up.
Babe, kwa hiyo huwezi andika vibaya mistake kwa ukitumia msichana.
Nimempea simu saa hii, si ndio? How comes mimi ameangalia hizo vitu zote alikuwa anajaribu kuangalia kuna mali amepata misspelling? How comes your misspelling has to do with smashing? Misspelling yako has to do with you're calling another lady malaya, meaning you've been jealous of even that malaya in the first place.
Babe, ni wewe napenda. See, I've been loyal to you. Mbona sasa unataka kufanya hii kitu kidogo ikuwe a big issue?
Unaona hii issue kwa kidogo.
You know,
I'm sorry, babe.
What, you know, you keep saying sorry, but you don't want to own up to the problem. What exactly did you do? That is what I'm asking. Simple.
Can I explain myself?
I'm listening.
It's okay. I've admitted that
Ume?
nilimuuzia food na hajakuwa akilipa, so nimekuwa pia nikisuffer kwa job juu ya hiyo 50K.
Yes.
Yes, I'm sorry, nitamuitisha hiyo pesa.
You know, Steve, nowadays mimi kitu najaribu sana kuavoid ni drama. Like, I want a peaceful life and she knows that.
Babe, nasi nikitoka job na kujanga home nakaa na mtoto, nini ingine makosa?
But me, I come home late. How do I know?
But you find me there.
Yes, I find you home because maybe you know how to cover your tracks.
Kweli tu Na
Tell me, what exactly have you done with the Evans? And what exactly have you been doing? Why is he threatening to send me your nudes?
Just because I was
And then why did you block him? If a customer is owing you money, unamblock aje? Let's say Steve sahi ako na deni yako, unamblock kwa nini? Mtu ako na deni yake nafaa unamweka on ndio akutumia pesa zako.
Babe, nilikuwa nashinda nikimpigia nikimwambia nitumie nilipe hiyo 50K yangu.
Yes.
That wife of his akachukua simu akaanza kuongea na mimi. Sasa mimi ndo nikaona akaanza kunitusi mbona na stress bwanake, si ndo sasa nikamblock, lakini najua atanilipa tu hiyo 50K. Nilimblock. Babe, I'm sorry.
You know, the best thing we can do, because you don't want to own up to whatever it is you're doing. I remember even whenever I sleep kidogo hivi, I always tell you, but then today I almost did something wrong. I always tell you. But then you've been here all good, you've been acting all righteous, all.
I've been good, babe. Umekuwa ukipata I've been good.
But then again, these messages were deleted.
Everything
The guy had to use his codes to be able to retrieve them. If there is nothing you're hiding, why is it that these messages were deleted? I don't know from where, which technology they're using to be able to retrieve things that have been deleted. He had to use that to be able to get it.
Babe, ni makosa tu. Kosa si kosa, kosa ni kulirudia. Sitarudia. I'm sorry. I'm sorry. Si unaona hadi nilikuwa nimemblock. I'm sorry.
Steve, mimi sitaki kuongea mingi because mbona tu jamaa amenisalimia. That's a colleague. So if I start acting crazy hapa kwa barabara and they already know my past, wataanza kusema kwani mimi life yangu inakagaje? If there is a way you can talk to that lady, manze, mimi sitaki drama.
Babe, lakini si nimekuwa tu mzuri.
Umekuwa mzuri, but then you don't want to own up to the problem.
Si ni makosa tu ya siku moja.
Don't own up to the problem. Umekosea siku moja, what exactly did you do? Because huwezi niambia kupatia mtu deni peke yake inaweza fanya ni jam. Kupatia na deni peke yake inaweza fanya ni jam.
Okay, zenye ziko hapa kwa simu ni ukweli, lakini babe, I'm sorry. Mimi ni wewe napenda babe, lakini acha kuwa hivyo. Babe, ni wewe napenda, afu tuko na mtoto sasa, mbona unakasirika lakini? So we just solve this then twende home tutulie na mtu ni hivyo. I won't repeat it again.
What exactly is it that you're not going to repeat? Because you are trying to insinuate something that you don't want even to own up in the first place. What exactly have you been doing? That is what I'm asking. Simple. What exactly have you been doing?
Okay. Nilienda job nikapata hakuna nyanya.
Yes.
Na Evans alikuwa anataka pilau.
Yes.
So nikamwambia, akaniambia Sara, si ukuje usiniletee pilau. So mi kuipeleka, akaniambia nyanya iko wapi? Si nikaendea nyanya kwa kiosk. Nikaika. So ningefanya nini? Si ningeikatakatia tu hapo kwa nyumba babe. Kuikatakatia mimi akanipea drink.
Okay.
Si
Umetoka kwa shop,
nikapeleka pilau.
Umeenda kufanya home service. And then a customer has to offer you even a drink and you sit down in somebody in
Baby, he was just welcoming me home.
Okay, so after drink?
After drinking, after that niliamka tu, siwezi kumbuka kitu kingine babe.
What do you mean uliamka? Uliamka ukiwa wapi?
In the house.
House yetu ama house yake?
Yake ya Evans. He just gave me a drink, mi nikakunywa, mi kutulia. Nikiamka niko hapo.
So let me ask you.
You see,
Even if the whole world will crucify me for not being an understanding man in this case here, tell me how you found yourself sleeping in another man's house. You come back home and you continue like nothing happened.
I was to tell you, babe.
Then what happened? When was this actually? When actually did this happen? Because from the conversation, you started talking by January. So when did this begin?
Last month. Babe, lakini si nimekuambia ukweli. Ningekuwa mbaya singekuambia ukweli. Nimekuambia kenye ilifanyika, then it was not.
In short.
Mi sikumbuki. Mi nilikuwa
Sema tu. Because hapa mnasikia mna share dicks, don't be jealous. Meaning this is something that
Imagine the guy is telling you that after all, you guys are sharing a dick. Now the other lady that in fact you're even jealous of.
Kubali tu mami. Kama umelipiwa mahari, this is serious thing. Kubali tu mwambie tu ukweli
No, you can't do me this way.
Babe, nimekubali basi.
You don't want to tell me that this world is such a cruel place.
I'm sorry, babe. I'm sorry.
You're sorry for what exactly? You know, there is being sorry. There is being sorry in the that it is one thing to be sorry.
Babe, nimeadmit makosa yangu.
It is one thing to hide the problem in the first place.
Makosa yako ni gani?
Nimekosea, nilienda kwa nyumba yake.
Yes, and then
Ulilala naye ama ulilala, in short? Did you fuck with him or not? Think that's better. Did you fuck with him or not?
Sitarudia babe.
You're not answering.
Utarudia nini? Did you fuck with him or not?
I don't want. Imagine, look at the place we are.
Yes or no?
Look at this neighborhood. Imagine when people look at me being all crazy, a man in a suit crazy. What exactly did you do? Because it is one thing, Steve, to make a mistake. It is another thing to repeat it.
I've made a mistake, babe.
Yes, then
I won't repeat it.
Did you fuck with him or not?
Yes.
You fucked. End of the point. That is the only thing we wanted to know.
But babe, si nimesema sitarudia, lakini si this ni ndio makosa pekee. We mwenyewe ndio umesema babe kosa na sisi sitarudia. Then hata nimemblock.
Naweza kupea namba yake babe, umuitishe hiyo pesa na hiyo story iishe.
So if it happened the first time, why is it that you kept going to receive, to be serviced? Sarah, what exactly is it that I do not give?
Babe, unanipea kila kitu.
Then what is it?
And I'm thankful for everything you have been doing.
Then what is it? If you cared about me that much as you claimed, even after watching all my face all over the social media, on Facebook, my face is all over, on TikTok, my face is all over, on YouTube, my face is all over. You'd have come up and own up. Manze, I have made a mistake. This is what I did. It is not something I'd planned.
Sir, babe, I've made a mistake. I did not plan to go and
But now you're telling it to me, you're saying it to me when it is too late. You did not own up to it in the first place. I had to go find it.
Babe, you are humans. Human is to error. Please.
So if I was the one who was sleeping with another woman when my phone was being checked that time, how would you have felt?
Ningesikia vibaya lakini babe,
Ungesikia vibaya. That is exactly how I feel. Because now after the guy said kugawagawa, meaning it is not only this guy that umekuwa na yeye.
Si twende tu home babe to fix his story. Try to fix babe. Please, please. We can leave here and just go home, fix it and have an continue with our life.
Mm-mm. Steve, to be honest, bana, me, I don't know what to say. I'm even scared of all these things. Imagine the way people are looking at us now. This is somebody that knows my life, literally everything. Even my dirty linen she has and she knows. I don't know what else I'm supposed to be doing. I thought nioe, nikae, nisettle, I give my life. This is somebody I give literally my life. It's like venye nimebeba hii kitu hivi. This lady owns my life like this. And then you do me this?
Hii technology baby, situfanye tukosane babe. Tumetoka mbali, tuko na mtoto kwa nyumba. Mbona ufanye simu kama hii kidogo tu ifanye tukosane?
But you knew this in the first place, didn't you?
Yes.
You knew this.
I'm sorry.
You. No. From my past experience, I thought
Tulikuwa tunaenda shopping babe. Mbona unataka twende tu shopping ndio tukiongea? I know utanisikiza, tusameane babe, au nisamee na story iendelee babe.
So that is why you hid it from me, because you knew after all nitakusamehe. What kind of man would even be able to forgive such kind of thing? Ndio nakusamehe aje after sleeping with another man?
Babe, na si nimemblock.
To the level that even
Nimemblock.
But you blocked him last month, meaning that was the last time you were serviced. No, Steve, this is not good. This is really ugly.
Oh, that's too much, baby girl. I can't This is too much.
This is really, really ugly. This is really ugly. And to think that we have a baby together.
Babe, lakini si tukienda shopping tulikuwa sawa. Mbona huyu ndo anakuja kutukosea?
Tulienda sawa, but This is somebody that has helped me before. Someone that I hold in high regard.
Ulimfungulia hiyo shop, ni wewe ulimfungulia?
Muulize, she knows. We spent around 230,000, meaning from setting up the place, paying the deposit and the rent, kufanya all, uliona vitu za sticker when you're doing that, uliona kwa sticker kwa simu. We ordered, we hired stickers zikuje zibandikwe, iandikwe vizuri. Sarah dishes.
All to 30K, baby girl. Unajua watu wangapi wanataka hiyo pesa?
230,000. If you go to my place in Migori, that 30, 230,000 is enough to furnish and to be able to itengeneze hiyo nyumba ya mama ikae vizuri na tuweke hata na vitu ndani na tununue hata kang'ombe. A full cow, a full grown cow that will take a little bit short time to grow and start giving milk is around 45,000. Imagine 230 as a third born child. My siblings wanaona ni kama maybe I don't even help them sometimes because I married a Kikuyu. But I did not marry a Kikuyu because of anything. I wanted peace of mind because this is what she used to give. And then look at how things are turning out.
Babe, Sitai muongelesha.
All women are just the same. Why is it that
Sitai muongelesha babe tena. Afu hiyo ni the past. Hiyo ni the past.
Will the past undo whatever he did?
Our child ako home anatugoja. Sisi tuko hapa tunakosana babe soon.
Will the past undo will that With that past that you're actually preaching to me right now? So you're preaching to me, you expect me to give you offering right now? Yeah? Because it is the past.
I'm sorry babe. Please, please, please nisamehe.
Listen, I'm tired.
Ah ah.
Steve.
Babe, please, please.
No.
Please. Please, please.
Sorry to microphone only, I have no problem.
Please.
Just a minute.
Babe, please.
Sarah, please stop. Stop this. Utanirarulia nguo.
Please, lakini si tulikuwa na wewe babe, lakini please guys.
Unanirarulia unararue moyo wangu mpaka unirarulie nguo.
Nisaidie tu tafadhali. Mbona umemwambia hivi piga shwari? Hata na client mbona? Hmm? Mbona ulikubali? Enda tu mbege, enda tu mbege, kuna kitu naweza fanya. Sasa enda tu mbege. Eh, mmesema hakuna hata furumpanya inaweza tulia kwa dem moja tu. Kama wanasema matako kama hizo lazima ziwe za wanaume wengine. Asante sana, nikatie kitu ndugu yangu.